Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba tufanye kitu gani ili kusudi tuweze kufikia hatua fulani hivi ya kibiashara ambayo ni nzuri katika ufanisi wa kikazi na katika swala zima la kiuchumi katika maisha ya Tanzania au katika maisha ya raia au katika maisha ya Mkristo. Ni kwamba asilimia kubwa watu wanapenda mafanikio, lakini hawataki kufuata njia za mafanikio. Mafanikio yana njia zake na mafanikio yana mfumo wake wa kupata hayo mafanikio. Kama wewe ni mwana wa Mungu, lazima utembee katika njia za Mungu, utembee katika njia za Yesu Kristo, utembee katika njia za kimbingu. Njia za kimbingu ndo unaweza ukafikia hatua ya kupata mafanikio ambayo sio mafanikio ya giza. Yaani kuna mtu anataka mafanikio akiwa ipo kwa Yesu, lakini anashindwa kuyafikia mafanikio, ila anajiuliza ni kitu gani nifanye ili niweze kufikia hayo mafanikio ambayo ni sahihi katika maisha yangu, yale ambayo Mungu ameniumbia. Kila mtu katika maisha kaumbiwa jambo lake la kufanya, na kila mtu katika maisha kaumbiwa hatima. Hatima ni ule uelekeo wa mtu katika dunia. Ameumbwa aje kuwa nani? Ameumbwa aje kufanya nini? Ameumbwa awe ashiriki kipi? Ameumbwa amiliki kipi? Ameumbwa aje kutekeleza mpango gani ambao ni sahihi katika dunia na katika maisha. Kabla ya kufa kuna kitu ambacho Mungu amekuumbia wewe kama wewe. Kabla ya kuiaga dunia kuna jambo ambalo Mungu ametuumbia sisi kama wanadamu, na hicho kitu amekiweka ndani yetu sisi, alafu sisi tuweze kukitambua na tuweze kukifanyia kazi, na kazi hiyo iweze kumtukuza Mungu. Kazi hiyo iweze kumtukuza nani? Mungu. Na kama una jambo Mungu kakuwekea ndani yako, alafu wewe hujalitambua, haujatambua mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani, kama hujaitambua basi inakuwa ni ngumu sana kuchipuka, inakuwa ni ngumu sana kuimwagilia, inakuwa ni ngumu sana kuipalilia, inakuwa ni ngumu sana kuhakikisha unakaa katika mstari sahihi. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu tunatakiwa tujitambue. Cha kwanza tumeambiwa tafuteni ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, na mengine yote utafanyaje? Utazidishiwa. Usipotafuta ufalme wa Mungu, ina maana kuna baadhi ya vitu utakosa, kuna baadhi ya vitu vitakuwa unavisikia tu, kuna baadhi ya vitu utakuwa wewe kwako ni vigumu kuvipata, kwa sababu ufalme upo mbali na wewe, ufalme upo mbali na maisha yako, ufalme uko mbali na fikra, ufalme uko mbali na uwezo wako wa kiroho. Utafute kwanza ufalme. Mengine yapo, hayo yapo, pesa ipo, sijui maisha safi yapo, magari yapo, majumba yapo, kufanikiwa kupo, mume yupo, mke yupo, watoto wapo. Hii ni ahadi tulipewa na Mungu, lakini unaupataje ufalme wa Mungu? Hapo ndo kuna mtihani hapo, jinsi ya kuupata ufalme wa Mungu, jinsi ya kuupata ufalme wa Mungu, hapo ndipo kuna kazi. Lakini pia katika neno naambiwa ufalme wa Mungu watauteka wale wenye nguvu. Kuna ufalme alafu kuna wenye nguvu. Ufalme wenye nguvu. Kuna wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa mbingu. Sasa kama hauna nguvu utaupataje ufalme wa Mungu? Na alafu ukishautafuta, ukishakuwa na nguvu ukaupata ufalme wa Mungu, mengine ndio utazidishiwa. Kwanza nguvu, alafu unauteka ufalme, mengine hayo unazidishiwa, kwa sababu tayari nguvu unazo, ufalme umeuteka. Kwa hiyo utakuwa na uwezo, Wa kupata mengine na ukazidishiwa. Kwa hiyo sasa tuhakikishe tunasimama katika njia ambayo ni njia kuu, njia yenye uwezo, njia yenye amani, njia yenye upendo, njia yenye ushindi. Unakuta watu hatupendani, cha kwanza. Unakuta mtu na mwenzake hawapendani, ndani ya familia migogoro, Unakuta kazini migogoro, Unakuta katika mtu na jirani yake migogoro, mtu na ndugu yake migogoro. Kwa hiyo hapo mama na mtoto fujo, mume na mke fujo, mfanyakazi na mabosi fujo. Alafu hapo utatafuta kweli mafanikio. Mafanikio yanakuja pale panapokuwa kwanza na upendo, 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 pendo, pendo langu nawapa. Pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Pendo langu nawapa, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Sasa watu upendo umeshuka, alafu nataka mafanikio. Utapataje mafanikio pasipo na upendo wa Bwana? Hivyo nafikiri Yesu pale msalabani Yesu pale, kama asingetupenda sisi, angekubali kujitoa? Angekubali kufa kwa ajili yetu? Asingekubali. Kwa hiyo hata sisi tunashauriwa kwanza upendo. Upendo haubagui, upendo hauchagui, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautafakari mtu, upendo hauna kusema kwamba mimi huyu alinikosea. Upendo unavumilia yote, upendo unasahau yote, upendo unasamehe. Upendo kwanza, upendo. Huwezi ukasema mimi huyu mtu anikosea hivi na hivi, siwezi kumsamehe kwa sababu siwezi kumsahau, yani namsamehe lakini simsahau. Hapana, huo sio upendo. Upendo ni ule upendo wa agape ambao Mungu alimtoa mwanae wa pekee akafa pale msalabani kwa ajili yetu, ili kusudi sisi tuweze kupata ukombozi, tuweze kupata wokovu, tuweze kukombolewa kutoka katika ile mizizi, kutoka katika ile mashina ya kipepo, mashina ya shetani, kutoka katika nguvu za giza. Ndio ule upendo ambao Mungu alitupenda akatuwekea mwanae wa pekee, akaja duniani kwa ajili yetu sisi, na tukasimama na akasimama na sisi tukamtambua na yeye akatutambua, tukawa wana, tukawa wana, tukawa wana. Upendo huo ndio upendo ambao unaweza ukavuta vitu ambavyo ni vigumu, vitu ambavyo haviwezi, vitu ambavyo unavisikia, vitu ambavyo unaviona tu vinatokea. Ukiwa na upendo kila jambo linakaa sawa sawa.